Jambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kuna video ambayo nataka nikuchezee, video ambayo NDINDI NYORO alikuwa anazungumza na watu wakawa na hasira na yeye sana, kwa sababu anajaribu kumsifu William Samoei Arap Ruto, anajaribu kumtetea William Samoei Ruto kusema kwamba serikali inaendelea vizuri, wakati Wakenya wote hata nchi jirani ya Uganda, Tanzania, hata nchi jirani wanajua kwamba Kenya hakuendelei vizuri, lakini NDINDI NYORO anajaribu kuambia Wakenya kwamba Kenya tunaendelea vizuri. Anajaribu kuambia Wakenya kwamba William Ruto ni rais ambaye ako sawa kabisa, anafanya vizuri na tumpe muda ataendelea kutengeneza Kenya. Nilikwambia mtazamaji wangu, hao watu ambao wako karibu na William Samoei Ruto ndio wanafaa kulaumiwa zaidi. Hata wakati tunamlaumu William Ruto, tunafaa kulaumu wale watu ambao wako karibu na yeye, kwa sababu hao ndio wanazidi kumtetea. Wanazidi kumtetea William. In fact, hata ilikuwa Sunday wakati William Ruto alikuwa Kahawa West kanisani, uliona watumishi wa Mungu vile walikuwa wanamsifu William Samoei Ruto. Wanamsifu kabisa kama ni mtu mzuri kabisa, amefanya vizuri kabisa. Walikuwa wanamsifu kabisa, wanasema kwamba huyu ndio rais wetu, tuliamka asubuhi tukaenda kumpigia kura, tunampenda, na wanamsifu tu. Hao ndio watumishi wa Mungu ambao wanafaa kumface William Ruto na wamwambie ukweli kwamba tulikuchagua, lakini Wakenya wanaumia. Punguza bei ya vitu, acha kuongezea tax. Hao viongozi wa kanisa ambao wanafaa kufanya hivyo, wakimwona Ruto wanamsifu. Na hapo ndio tunakosea, kwa sababu wale watu wote ambao wako karibu na William Ruto leo hii wakianza kumwambia ukweli kwamba Wakenya wanaumia, wakianza tu kuambia ukweli, utaona William Ruto amebadilisha, ameacha kuongeza hizi tax na ameacha bei ya vitu itashuka chini. Lakini kama wataendelea kumsifia vile NDINDI NYORO wanamsifia hapa, bila shaka Kenya itaendelea kuisha tu vile inaendelea kuisha, itaendelea kuisha kuisha kuisha. Lakini uzuri ni kwamba nimeona hata watu wa kutoka huko kwao Rift Valley wameanza kumchukia William Samoei Ruto na kuweza kumreject. So wewe mtu ambaye uko Mlima Kenya, unawezaje umpenda William Ruto? Na William Ruto anapenda sana Mlima Kenya. Wakati anaenda kufanya mambo yake ya upromise za uongo, anapenda kuelekea Mlima Kenya sana. Sijui watu wa Mlima Kenya ndio huwa mnamsikiliza William Ruto sana ama kwa nini anapenda huko? Kwa sababu hata huko kwao sasa hivi hata huko sasa hivi ni kumoto sana. Uliona Chirchir alifukuzwa, Murkomen alifukuzwa. Murkomen ambaye ndio tunaweza sema ndio mkubwa sasa baada ya William Ruto huko kwao, lakini alifukuzwa. So William Ruto anaogopa hata kuendaenda huko kwao kwa sababu anajua kwamba sio kuzuri. So nataka nikuoneshe vile Bwana NDINDI NYORO alimsifia William Samoei Ruto mpaka watu wakawa na hasira na yeye. Unasema William Ruto amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, wakati watu wanatamani hata kumuotoa kwa ofisi William Samoei Arap Ruto. Nataka nikuoneshe hiyo video mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuonesha hiyo video na kuomba tu kidogo, kama wewe ni mgeni hapa, uchukue sekundi yako moja ama mbili ujiunge na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Pia kama wewe ni returning subscriber ama kama tayari umesha subscribe, uchukue sekundi yako tu moja mtazamaji uweze kulike hii video pamoja na kuishare, lakini pia utuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Na ukituachia maoni yako unaweza ukatuambia unatazama kutoka wapi. Bila kupoteza muda, kwanza sikiliza NDINDI NYORO vile anazungumza mambo ya uongo kuhusu William Samoei Arap Ruto, akimsifia, kumsifia mtu ambaye ni mbaya kabisa, anawanyanyasa Wakenya, alafu wewe unakuja unasimama mbele ya watu unaanza kumsifu. Hebu tazama.
Our President, His Excellency William Ruto, mimi ni rafiki yangu, na ile kazi tunafanya na yeye ya uchumi, nimeshiriki katika mikutano mingi sana ya maneno ya uchumi, na vile tulichaguliwa tulianza kuita treasury, wagwana wa treasury, na tukaanza kuwaona pale Karen wakati huo hakuwa wamemove to State House, na tukaanza kuona the glaring picture of how Kenya is or was at that time, na tukaona the decision that we needed to make ni either tusome Kenya kwa gazeti ya kwamba hata madeni haiwezi lipa, ama kwanza tukaze mishipi Na to stabilize uchumi wa Kenya. And I can tell you for a fact, I have told you I'm a Christian and an Anglican. Mkiangalia nchi ya Kenya hiyo wakati, around one year ago, usome Kenya na usome karatasi ingine ya Ghana, usome ingine ya Sri Lanka, usome ingine kama ya Ethiopia, usome ingine kama ya Zambia. Kama hujaangalia pale juu ni nchi gani, utafikiria hiyo ni nchi moja, kwa sababu we were at the same level. Debt distress, we were almost on a cliff falling. Lakini rais akatuambia Wakenya hawawezi amuka mapema hivyo watuchague, alafu sisi tufanye vitu ya kuwafurahisha saa hii tuangushe nchi. Na ndio maana tukakaza mishipi. And I can confidently tell you, hapo beleni the world was waiting for Kenya to fail. The world was waiting for Kenya not to pay its financial obligations. But I'm proud to stand before you and Kenyans to say, Kenya is now stable. We are able to pay our debts. Na Kenya has not gone to the route of Ghana, of Zambia, of Sri Lanka. But in this context, we are not starting to test them and say, sisi mnaona ile kazi tumefanya ni kazi gumu. Hapana. Vile tunaeleza ni kueleza kwenye Kenya ingekuwa. For example, hapo beleni kulikuwa na fuel subsidy. But Kenyans need to know, when I became chairman of budget, the first supplementary budget we made, we put in 44 billion shillings of paying the subsidy of last regime. So people enjoyed the subsidy, but the government never paid. In this supplementary budget we are making, ile tulipitisha last week, actually this week, we have actually also paid 4 billion arrears of that subsidy. So, mimi najua kwa sababu nakaa Kenya, we want a better country. Tunataka bei ya chakula, bei ya fuel na bei ya maisha ikue chini. Lakini mimi ningeuliza Wakenya, ni vizuri vile tumefanya kwanza kustabilize nchi kwanza isipate jina baya, kwa sababu nchi ikipata jina baya, pahali kama Ghana, nilikuwa nasikiza mbunge wa huko juzi, Ghana hata kupata kama wale wakongwe wetu, our parents wamesave pesa zao. Nchi ilifika pahali wale walikuwa wamenunua government instruments kama treasury bills and bonds, government ikasema hailipi interest, na kama ulikuwa umenunua za 100 shillings, it only owes you 70 shillings. What am I trying to say? Mkisikia nchi inasemekana haiwezi lipa madeni, you cannot want even to imagine sisi tukiwa hapo. But I can confidently say Kenya is now past that. Hata mimi nimesoma online ile mazungumzo imekuwa pale Nairobi. Na I have a lot of respect for all the leaders, opposition and those in government. I have a lot of respect, majority are my seniors. Lakini to have a different opinion is not disrespect. Kwa sababu Kenya tunakarabati thought ya huyu na huyu, tunaweka pamoja, the best thought takes over. Mimi naona ukihesabu ama ukiangalia uchumi wa Kenya over the years, every time we subject our country into a contest of any nature, either an election, either a referendum of any nature, if you check the economic performance, there is always a negative influence of those contests to our economy. Ukiangalia uchumi wa 203, uangalie break ya 205 referendum, ukuje 207, ukuje pahali yote tumekuwa na referendum, utaona inflation goes up, you'll see economic slowdown. Nimesoma hiyo report. Na mimi vile nilisema beleni, uchaguzi wa Kenya walimaliza. Na Kenya ni democracy. After every 5 years, we go to the ballot. I am requesting that our country can no longer continue, number one, to discuss about which leader will occupy which position. Maneno ya vyeo, ati hii kiti ama ile, I believe it is the wrong timing to discuss about those things. Secondly, I believe it is the wrong timing To put Kenyans into a contest. Kwa sababu nimesoma katika hiyo report, most of the things for them to be actualized will need a referendum. Kenyans cannot afford another time of contest. Kenyans can only afford time to work because our economy needs work. Ama nyinyi watu wa Embu mnasemaje? Mnataka referendum? Mnataka prime minister? So mimi nauliza kwa heshima, vile walisema beleni wale watu wa opposition, walisema wanataka tuzungumze ati bei ya unga ishuke. Bei ya unga imeshuka kwa sababu ya fertilizer na baraka za Mungu za mvua. Kwa hivyo hiyo haihitaji siasa. Na pia hata kwa report sijaona kitu hata moja ya cost of living, hakuna, nimesoma. So if there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time.
So mtazamaji, huyo ni NDINDI NYORO, mbunge wa Kiharu, ambaye kwa upande wake yeye anafanya vizuri kama mbunge huko. Watu wanasema kwamba anafanya vizuri, lakini makosa ambayo anayafanya ni kumsifia William Samoei Arap Ruto na kumtetea, kwa sababu anajua tu kwamba William Ruto anaendelea vibaya, lakini hawamwambii. Unajua, kuna wakati nilikwambia kwamba rafiki mzuri ni yule ambaye anaona unafanya makosa na anakuambia kwamba hapa unafanya makosa. Afadhali umwambie mkosane kuliko ungojee uone akianguka alafu aanze kukuuliza mbona hukuniambia nilikuwa nafanya makosa. Afadhali umwambie mtu hapa hii njia unapita itakupeleka mahali pabaya. Hii njia unapita ya kuongezea Wakenya tax kila wakati haitakupeleka mahali pazuri. Na kuna mtu ambaye ulimkosea 2023 kwa kuongeza tax, kwa kukata pesa yake kwa payslip, ambaye hatawahi kukusamea hata siku moja. Na hiyo nimekuwa nikisema William Samoei Ruto ajue tu kwamba ule mtu ambaye amesikia uchungu pesa yake ikikatwa 2023, yule mtu ambaye amesikia uchungu akiongezewa tax 2023, hata ufanye nini hapo mbele, hakuna siku atakuja kukufurahia. Hata ujaribu kutengeneza mambo pale mbele, ujaribu kushusha bei ya vitu, ujaribu, kuna mtu ambaye bado atakuwa na uchungu na wewe na bado atakuwa anakumbuka kwamba unaweza kuwa unapunguza vitu ndio ukichaguliwa tena 2027 ufinye watu sasa vizuri mpaka 2032. So wao watu ambao wako karibu na William Ruto wanafaa kumwambia ukweli kwamba hapa unafanya makosa na unajitafutia makosa kwa sababu hata 2027 kuna mtu ambaye atakuwa anakumbuka mambo yako ambayo ulikuwa unayafanya 2023. Wanasema kwamba hapana, huyu tukimpea kura tena atatufanya vile alitufanya tu. So hiyo ndio shida ambayo iko ndani ya Kenya Kwanza. Lakini unajua pengine Kenya Kwanza sasa hivi hawako vizuri. Wabunge, governors, senators au mawaziri au watu wote wako na matatizo ambayo yanatokea. Wameanza kukosana wenyewe kwa wenyewe. Ukiangalia cabinet secretaries, ukiangalia magavana, ukiangalia senators, unaona kuna wale ambao wameanza tu vita wenyewe kwa wenyewe, na hiyo tulikuwa tunaitarajia sana na tunaingoja sana tuone vile watakuja kukosana, kwa sababu walikuwa wengine hata kama kina Jalango walikuwa wanakimbilia Kenya Kwanza wakidhani kwamba hapo ndio kuna future, lakini sasa hivi najua kama watu kama kina Jalango sasa hivi wanauliza tu vile wanaweza wakarudi Azimio la Umoja, kwa sababu wanaona pale tumeenda sio kuzuri hata kidogo, na tukiwa pale mtu kama Jalango akiwa pale hakuna vile anaweza akashinda tena pale Lang'ata. Na nilikwambia kuna wakati nilikwambia kwamba Jalango angekuja kuwa hata gavana wa kaunti ya Nairobi, lakini akadanganywa na William Ruto na akapotea hivyo. So mtazamaji, vile nimekuambia viongozi wengi ambao wako karibu na William Samoei Ruto ndio wanakosa kumwambia ukweli. Anaenda kanisani, mapastors unaona pastor na kabisa kabisa pastor mtumishi wa Mungu anamsifia William Samoei Ruto wakati anajua kwamba kuna watumishi ama kuna washirika wake ambao wanaenda kulala njaa. Wakati anajua kwamba kuna washirika wake ambao wanasikia wakiwa wamefinywa kabisa na hii uchumi ya William Samoei Ruto, lakini unaona mtumishi wa Mungu anamsifia. Unajua pengine akitoka pale Ruto hawezi kuja mahali na akose kuacha kitu. So wewe mtumishi unamsifia, wewe unapata kitu. Kuna wale washirika wako karibu 100 ama 200 ama 300 wanaenda nyumbani wakiwa hawana kitu, lakini pia wanaendelea kufinywa na uchumi wa huyo mtu ambaye umemsifia. Unajua mtu kama pastor akisimama mbele ya kanisa aanze kusifu William Ruto, inamaanisha kwamba hao watu wengine wote ambao wamekaa Hakuna mtu ambaye ataweza kupinga kwa sababu hapo ni kanisani na wanamheshimu pastor. So hata akisema Ruto ni mzuri, hakuna mtu atakuja kupinga. Isipokuwa watakuwa wanaifeel kwa roho yao, wanaumizwa, lakini hawataongea kwa sababu huwezi ukabishana na pastor wako, utaona tu ile aibu. Unaona, lakini ukweli ni kwamba hao ma pastors, bishops wanafaa kumwambia William Ruto ukweli kwamba bei ya vitu imepanda, punguza bei ya vitu. Hata akikasirika akose kuja kanisa yako hakuna shida, bora umemwambia ukweli. Shida mnamuogopa kumwambia ukweli, ndio asikasirike, asikose kuja kanisani kwa sababu mnajua kwamba kuna kitu atakuja kuwapea. Hiyo ndio tatizo kubwa ambayo iko hapa nchini Kenya. Anyway, niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali kwa sababu unarejea hivi punde tu na habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.